Kabla tujaendelea hapo, mimi nataka niwaambie tu leo kwamba tuko na Julius Mwita, huyu ni katibu wa BAVICHA.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna mtu yote labda ana swali anaweza akatuuliza kupitia 07838822. Hilo swali lake litajibiwa moja kwa moja. Tuko naye mwenyewe hapa.
Ndio tuko naye mubashara.
Twenzetu sasa ile straight sasa ile isema ndio tuende nayo sasa.
Tunataka kufahamu tu uchaguzi serikali za mitaa 2019 vijana upinzani wamejiandaaje kushiriki? Maana hili ni swala la kushiriki. Karibu.
Nafikiri tubadilishe tuseme kushiriki, twende kwenye uchaguzi.
Okay.
Yaani kuna lugha ambayo unajua ukisema kushiriki ni kama unaenda tu kutimiza wajibu.
Okay.
Lakini sisi sana sana vijana wa Chadema tumejiandaa kwenda kwenye uchaguzi na tunakwenda kushinda uchaguzi. Historia inatuambia kwamba kwa nyakati za huko nyuma sio tu vijana wa upinzani, lakini vile vile hata vijana wanaotoka Chama cha Mapinduzi hawakuwa wanaaminiwa kwa nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mwenyekiti wa serikali ya kijiji au wajumbe.
Okay. Okay. Okay.
Dhana ilikuwepo tu kwamba mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kitongoji ni lazima awe mtu mzima, awe na umri mkubwa, labda wanaamini ndio wana busara.
Yani ameenda umri
Kwa hiyo vijana walikuwa hawaonekani kama wana fursa ya kugombea.
kugombea katika nafasi zile.
Lakini uchaguzi wa mwaka 2014 umetufundisha mambo mengi sana. Katika wenye viti wa vijiji 700, wenye viti wa mitaa 780 tuliowapata nchi nzima na wenye viti wa vijiji, kwa sababu kuna mitaa na vijiji. Kwa hiyo katika vijiji 780 ambavyo tulishinda katika uchaguzi wa mwaka 2014, takriban asilimia 15 mpaka 20 walikuwa ni vijana, na ambao pengine wapo ambao naweza nikakutajia hata majina.
Ndio. So dakta.
Kwa mfano mwenyekiti wa mtaa wa Sumbawanga anaitwa Aida Kenan ambaye ni mbunge pia viti maalum wa Chadema wa mkoa wa Rukwa.
Okay.
Ni kijana mwenye umri wa chini ya miaka 30, lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Okay.
Kwa hiyo tunao mfano huo. Tunaye mwenyekiti wa BAVICHA wa Mbeya mjini ambaye pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo utaona kwamba tayari tulishaonesha kwamba tuna uwezo wa kushinda.
Kwa hiyo angalau kuna mwamko hivi sasa kuweza kushiriki katika nafasi mbalimbali.
Yaani 2014 ndio kulikuwa na angalau, lakini kwa sasa hali iko tofauti.
Okay. Okay.
Reti ya vijana kutaka kugombea nafasi za uwenyekiti wa kijiji au uwenyekiti wa serikali ya mtaa imekuwa ni kubwa kweli kweli. Na sisi vijana ambao tunao tumewarecruit kwa kiwango kikubwa ambao wana uwezo, kwa sababu tumeendesha mafunzo takriban miaka 3-4 iliyopita. Tumefundisha vijana wengi sana. Nchi yetu yote ya Tanzania na takriban vijiji na mitaa 18,000 na lakini tunaamini tunao vijana zaidi ya 50,000 ambao wana uwezo wa kuingia kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa na kwenda kushinda. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kushinda, japo tunajua kwamba wapinzani wetu au washindani wetu sio kwamba wanajiandaa, ni waoga.
Na wenyewe wamejiandaa.
Ni waoga, na ndio maana wanajaribu kutafuta namna ya kujificha mahali fulani, kwa sababu hakuna sababu yoyote. Na hii niseme
Ni kuombe radhi kidogo hapo. Unaposema neno waoga unamaanisha nini hasa?
ni hivi: uchaguzi wa kidemokrasia unahusisha wadau wanaohusika na uchaguzi. Katika uchaguzi wa kidemokrasia tunategemea ni vyama vya siasa na wapiga kura.
Okay.
Katika mimi nimeshiriki kwenye uchaguzi wa Jumuiya ya Ulaya. Hakuna polisi unayemuona kwenye kituo cha uchaguzi. Hakuna sijui, hakuna. Yaani ni watu wa tume ya uchaguzi pamoja na wapiga kura na mawakala wa vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini leo kwa mfano leo mwezi mmoja au miezi miwili iliyopita, rais amekutana, rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amekutana na makatibu tarafa.
Anyway, hebu tufanye kuyaacha hayo. Tujikite katika kile ambacho ndio.
Inahusiana. Naomba tuseme mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekutana na makatibu tarafa wa nchi nzima Ikulu Dar es Salaam. Kesho kutwa tarehe 2 rais anakutana na watendaji wa kata zote nchi nzima. Zote nchi nzima. Watendaji wa kata kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya mji, mamlaka ya wilaya pamoja na mamlaka ya miji midogo ndio wanaosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hawa watendaji wa kata ambao wanakwenda kukutana na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini siku tatu zilizopita waziri wa TAMISEMI amekutana na madasi, subiri kidogo nani Lupokelo, amekutana na madasi pamoja na marasi, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya.
Sawa. Okay. Ndio, ndio, ndio.
Kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya miji, wilaya pamoja na miji midogo, DAS ndiyo mwenyekiti wa kamati ya rufaa.
Ya nini? Ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hawa watu wanakutana kutana kutaka kutafuta namna ya kujificha au kitaka cha kujificha ili watakapovuruga uchaguzi tusije tukajua. Lakini sisi ndio maana nimesema tumejiandaa kwenda kwenye uchaguzi, ndio maana tunajua hiki wanakifanya hivi, hiki wanakifanya hivi, hiki wanakifanya hivi, na sisi tunajiandaa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kushughulika nao kwa mujibu wa taratibu na sheria za uchaguzi.
Sawa.
Lakini hapo kwanza kuna jambo moja. Hao wote kawantaja hapo, sijui watendaji ni wa serikali hao, si ndio? Na wanatekeleza masuala pia ya kiserikali kwa wananchi na kwa serikali pia, si ndio? Sasa kuna ubaya gani kwani wao wakikutana na kiongozi wa serikali? Kwa sababu pale rais anasimama kama kiongozi wa serikali.
Sawa, iko vizuri.
Asante. Bahati nzuri leo wakati ninajiandaa kuja hapa alfajiri nilikuwa napitia kanuni za bunge, kanuni za kudumu za bunge. Na kwenye kanuni za bunge zimeeleza masuala ya spika, masuala ya serikali, kiongozi wa serikali, wanadhimu wa vyama pamoja na kambi rasmi ya upinzani bungeni. Na zimetajwa shughuli za kambi rasmi ya upinzani bungeni. Hakuna sehemu ambayo kanuni imesema kambi rasmi ya upinzani bungeni itakuwa na kazi ya kuisifu serikali au kusema mazuri ya serikali. Kazi ya kambi rasmi ya upinzani bungeni ni kutoa vitu mbadala. Serikali ikisema tunakwenda kushoto, sisi tutasema tunakwenda kulia kwa mwelekeo huu. Ndio kazi yetu sisi ambao tuko upinzani. Hata CCM kesho itakapokuwa iko upinzani haitakuja kusema Chadema wamefanya hivi, jambo hili ni zuri sana. Wao kazi yao itakuwa ni kuonesha mbadala wa kile ambacho sisi tunakifanya. Kwa hiyo ni pati ya pili ya swali lako. Lakini pati ya kwanza, kwani ni vijana wapi wa Chadema ambao mnawasema, ambao tukiwataja hapa wanaojulikana kwamba hawa ni vijana wa Chadema? Kwa mfano, ukichukulia generation ya hivi karibuni, labda tuchukulie 2008 mpaka sasa, ukizungumzia vijana wa Chadema utamtaja John Mnyika. Niambie ni maadili gani ambayo John Mnyika hana. Utamtaja John Heche, niambie ni maadili gani ambayo John Heche hana. Utanitaja mimi, utamtaja Sosopi, utamtaja Mdee, utamtaja Esther Bulaya, hawa ndio vijana wa Chadema. Utamtaja John Mrema. Hebu niulize,
Sasa kwa hiyo ukichukua kundi lote hilo umeona,
nataka nijue okay, ni maadili gani ambayo yamevunjwa?
unajua kwa Watanzania tukizungumza maadili, hata kitendo cha kusimamishwa hivi, masuala ya mahakama, masuala ya nini, nayo unaonekana hauna maadili, si ndivyo? Iko hivyo au haiko hivyo Ruba?
Labda tuzungumzie uhalisia.
Iko hivyo.
Kwa mfano, kilichosababisha Halima Mdee akasimamishwa bunge ni nini?
Ndio.
Nani anayejua?
Inafahamika, yaani huwezi kuzungumza mimi nikawa msemaji wako.
Nini? Ni nini? Hivi iko hivi, labda niwarudishe nyuma.
Ndio.
Kuna kipindi Halima Mdee alisimamishwa bunge pamoja na Esther Bulaya.
Ndio. Okay. Ndio.
Issue waliyosababisha wasimamishwe bunge ni kwa sababu John Mnyika, naibu katibu mkuu wa Chadema, alisimama bungeni na alipokuwa anazungumza mbunge wa CCM akamwita kichaa, akaomba mwongozo. Alipoomba mwongozo, naibu spika anamwambia John Mnyika akae chini wakati anaomba mwongozo kuhusu yeye kuitwa kichaa. Sio? Sasa John Mnyika, mbunge wa Kibamba, naibu katibu mkuu wa Chadema, amegoma kukaa chini akitaka mwongozo kuhusu yeye kutukana bungeni. Naibu spika akagoma, akamfukuza bungeni, na watu Sergeant at Arms wakataka kuja kumtoa Mnyika bungeni.
Naikumbuka.
Hawa wabunge wawili ambao ni vijana, na sisi ndio kazi yetu, pamoja na kwamba wakati ule sikusema kwamba kazi moja wapo ni kuwalinda viongozi wa chama.
Anyway, twende pale kwenye straight.
Kwa hiyo Halima Mdee na Esther Bulaya walinyanyuka kwenda kumtetea kiongozi wa chama, bunge likawasimamisha.
Yeah. Okay, sasa okay, turejee kwenye maadili.
Ule ni ukosefu wa maadili.
Okay, anyway, turejee katika maadili. Ninyi mnawaandaa vipi katika swala zima la maadili basi?
Moja, jambo la kwanza, tuna mwongozo namba 1 wa katiba ya nchi.
Okay.
Na popote pale ambapo tunakwenda tutafundisha vijana wetu kuiheshimu na kuifuata na kuitekeleza katiba ya nchi yetu.
Okay.
Kwa hiyo tutatumia vifungu vyote vinavyohusiana na masuala yote ya kimaadili na uzalendo kwa mujibu wa katiba ya Tanzania ya mwaka 1977, toleo la mwaka 2005. Lakini tunategemea kutumia katiba ya chama, na ndani ya katiba yetu ya chama, ni bahati mbaya sijaja nayo hapa, lakini ndani ya katiba yetu ya chama kuna kitu kinachoitwa kamati za maadili. Kwa hiyo tumejenga au tumeweka mfumo ndani ya chama ambao tuna kamati ya maadili kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya mkoa.
Na hizi kamati zipo maalum kwa ajili ya kurekebisha nidhamu, kuwashauri vijana na watu wote ambao wanaonekana kukosea ndani ya chama chetu.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo wawe vijana, wawe wazee, wawe wanawake, wawe watu wenye umri au rika la kati, vyovyote vile itakavyokuwa, watakapoonekana wanakosea, kamati ya maadili ipo kwa ajili ya kuwashauri.
Ipo. Okay.
Kwa mfano, kamati ya maadili ya sasa ya taifa ya chama chetu sisi, mwenyekiti wake ni Profesa Abdalla Jumbe Safari, ambaye ni mwanasheria mbobezi, mwanadiplomasia wa kimataifa, na wajumbe wake ni kama Mheshimiwa Profesa Baregu Mwesiga ambaye ni mhadhiri wa siku nyingi sana, anajua haya mambo mengi. Na tunaye Mheshimiwa Arcado Ntagazwa, waziri wa zamani kwenye serikali ya Mwalimu Nyerere, ambaye pia ni mjumbe na ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Chadema. Kwa hiyo unaweza wewe kijana ukiambiwa bana unaenda kukutana na kamati ya maadili, unaanza kufikiria mara mbili mbili kwamba sasa kama nakosea maadili yangu inabidi nijipange sana.
Unakuwa unaanza kufikiria kwamba kule ndio kwanza. Bana, sawa sawa.
Sawa. Bwana, muda nao unanitupa mkono.
Ngoja kabla ya muda kukutupa mkono hapa nataka nikandamizie hapo hapo. Tukiachana na nakurudisha nyuma kule bungeni, uliniambia kazi ya bunge ni kupita, kazi ya kamati
Kambi rasmi ya upinzani bungeni.
ni kazi yenu wenyewe kupita kushoto baada ya kulia, kama sio kulia nyinyi mnapita kushoto. Tunaachana na kule. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, si ndio? Sio muda mrefu sana kuanzia leo. Na tukiwa kwenye majukwaa yenu mnayopewa nafasi ya kwenda kupiga kampeni kuwafikishia wananchi wenu kile ambacho mmedhamiria. Ushanielewa? Tunakuta maneno machache sana yanaongelewa ya kwenu, lakini muda mwingi mnatumia kuongelea mambo ya wenzenu. Hii inakuwaje hii?
Ilikuwa zamani.
Kwa nini msijenge ya kwenu?
Ilikuwa zamani. Ilikuwa zamani. Nilipokuja hapa mara ya mwisho mwezi wa 3 nafikiri, nilikuja na sera, kitabu cha sera za chama.
Ndio?
Na kama mtaniruhusu nikioneshe pia hapa kwa sababu kuna uwezekano mkione kitabu cha sera za chama.
Haya, sasa msikilizaji, wakati kitabu cha sera kinatafutwa,
Wakati kitabu cha sera ya chama kinakuja, basi na haya mambo ya kitabu cha sera ya chama tutakuja kuyakuta mtandaoni.
Hakipo mbali, hakipo mbali.
Waambie tunaonaje hapo.
bwana, kupitia